Moja kati ya watu ambao wanatajwa kuwa na vurugu za hapa na pale kwenye masuala mazima ya burudani, basi Mwijaku hauwezi ukamwacha. Yaani huyu jamaa ni hatari kweli kweli. Ni mwanamitandao lakini pia mtangazaji wa Clouds pale. Tumeona amekuwa na mbwembwe nyingi sana katika kubrand mambo tofauti tofauti. Wamekuwa wakimtumia Mwijaku kutokana na namna ambavyo amekuwa na ushawishi fulani hivi anapolifanya jambo. Tunaona kwenye uzinduzi wa filamu ya Royal Tour kwa upande wa Tanzania ambayo ilianzia kule Arusha, jamaa bwana alipewa shavu la kuwa kama mhamasishaji hivi, ambapo kwa kweli alijitwika nguo fulani hivi za Kimasai na akafanya mbwembwe nyingi sana, ingawa watu walimpa madongo kwamba wewe bwana, wewe umevaa shuka bwana, sio Umasai huo na nini, lakini Mwijaku kama unavyojua huwa sio mtu wa kujali mambo, aliendelea kupiga kazi na of course mzigo ulienda vizuri sana sana sana, watu walihamasika sana kwenye yapo Royal Tour kule Arusha. Sasa nafahamu kabisa Arusha ni mambo ya Umasai na nini, kwa sababu kule ndio wenyeji haswa, na ndio maana aliamua kujivika pia hiyo character ya Umasai, kwa sababu alikuwa kwenye mkoa huu ambao ndiko anatokea watu wa kabila hili hapo, na ndipo ambapo uzinduzi kwa unafanyika. Kwa hiyo sasa anatudhihirishia kwamba kila anapokwenda anabadilika kulingana na mazingira. Sasa hivi Royal Tour inakwenda kuzinduliwa Zanzibar, na huko Zanzibar bwana Mwijaku nako ameenda kwa aina yake nyingine pia. Mwijaku bwana ameamua kutinga vazi lake la kanzu, lakini pia amejifanya kama mtu fulani hivi wa Kizanzibari kule, na amefanya mbwembwe ambayo da imekuwa ya tofauti sana. Watu wanajiuliza bwana Mwijaku amewezaje hapa? Anaelea vipi hapa? Ni kama kuna kama kamti fulani pembeni, lakini pia anazunguka fulani hivi. So imeacha maswali mengi sana, watu wanajiuliza ni mazinga ombwe, kiini macho na nini, makompyuta yamefanyika hapo kumtengeneza hivyo na nini. Hebu tazama hichi kipande cha video, alafu wewe mwenyewe pia nitaomba uniambie unadhani ni kitu gani hasa ambacho Mwijaku amekifanya hapo au kimefanyika hapo katika huo mchezo ambao anaucheza hapo kwa namna fulani hivi, huku anahamasisha watu kuhudhuria uzinduzi wa Royal Tour kwa upande wa Zanzibar. Hebu mtazame Mwijaku.
Amkeweni, amkeni wazee wa Mcheweni, amkeni, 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 amkeni. Royal Tour imetua Zanzibar. Royal Tour imetua Zanzibar kwa mara ya kwanza. Amkeni, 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 amkeni ndugu zangu, amkeni, amkeni, amkeni. Royal Tour imetua Zanzibar. Tunakwenda kuandika historia kesho, tunakwenda kuisimamisha dunia kesho. Marais wetu wanatuheshimisha, marais wetu wanaenda kuonyesha nini Zanzibar inacho, nini Tanzania bara inacho. Unajua sekta ya utalii inakwenda kuingiza kiasi gani? Unajua sekta ya utalii inakwenda kuingiza kiasi gani? Kumekucha ndugu zangu, ni kumekucha. Tuiunge mkono serikali ya awamu ya sita, tuiunge mkono serikali inaongozwa na Dr. Mwinyi, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Twende tukamuunge mkono Samia Suluhu Hassan. Kumekucha, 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 kumekucha ndugu zanguni, kumekucha. Tunakwenda kuandika historia kesho, tunakwenda kuandika historia mpya kesho katika taifa hili. Tunakwenda kuwaonyesha dunia kuwa Tanzania, Zanzibar ndio kitovu cha utalii, kitovu cha utalii. Mrisho, njoo unong'oneze.
Tumeona So ni mbwembwe za bwana Mwijaku. Yote haya ni katika kuhamasisha kuelekea katika uzinduzi wa Royal Tour kwa upande wa Zanzibar. Baada ya Zanzibar itaingia Dar es Salaam. Je, Dar es Salaam itakuwaje? Kikubwa endelea kukaa na sisi, tutaona pia atakuja kwa staili gani kwa upande wa Dar es Salaam, ambako Royal Tour pia itakuja kufanyika kwa uzinduzi mwingine kwa jiji hili la Dar es Salaam. Basi kwa leo tu ni hayo tu, endelea kukaa na sisi, tafadhali subscribe channel yetu, lakini pia karibu na mitandao yetu ya kijamii, tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunakuwekea taarifa saa 24. Asante sana. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa na sisi. Msasa kisasa zaidi. Bye bye.